Na mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Mbele yako ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Wakili. Wakili kwema?
Kwema mzee, niambie.
Ah, namshukuru Mungu. Mbona kinyonge?
Zuluma tu.
Zulma ya nini wakili? Nani kakudhulumu tena huyo wakili?
Saizi tungekuwa tuna fly wiki nzima hii.
Nani kakudhulumu?
Zuluma tu, zuluma.
Ya nani?
Zuluma hii ikija kuisha tutawaburuza sana watu.
Wakina nani hao wanadhulumu watu?
Na mpira wa Tanzania utakuwa.
Nani anawadhulumu watu?
Ni vitu vya wazi tu. Maana wewe so umeona vitu vya kuhadisiwa tu. Ni vitu vya wazi. Ukuwepo Zanzibar?
Nilikuwepo Zanzibar.
Basi kama ulikuwepo umejionea au kulikuwa hakuna dhuluma yoyote?
Zanzibar. Siona mtu kudhulumiwa pale. Siona mtu kudhulumiwa.
Uliona dabi imechezeshwa kwa haki?
Naona haki bin sawiyas.
Inawezekana kwa jicho lako la nyama, jicho lako la upendo.
Inawezekana.
Inawezekana. Na wewe si binadamu pia?
Kweli. Mitazamo inatofautiana wakili.
Pamoja na mitazamo alafu kuna mapenzi.
Mahaba.
Basi hivyo vitu vya kawaida.
Wakili, tuanzie hapa, nataka tutoke kule visiwani Zanzibari tuje moja kwa moja kwenye michezo ambayo Simba Sport Club, michezo ambayo iko mbele yake anaenda kuikabili. Ukija kuangalia ratiba ya Simba Sport Club kama imebana hivi, anacheza tarehe 11, anakuja kucheza tarehe 14, anakuja kucheza tarehe 19, anakuja kucheza tarehe 22. Hizi zote tatu, tarehe 11 na tarehe 14 na tarehe 19 yuko away kwenye viwanja vigumu. Kama ratiba sio favorite kwa Simba Sport Club ya NBC.
Kwanza hujaenda sawa. Anacheza tarehe 7 kisha anacheza tarehe 11.
Hiyo nimeitoa.
Hauwezi kutoa kwa sababu ni ratiba ya mwezi. Ndani ya huu mwezi tuna mechi 5. Lakini tukirudi tuseme kwamba hatuoni kwamba hii ratiba tayari ishapangwa. Kama ratiba imeshapangwa na kinachofuata ni michezo kufanyaje?
Kucheza.
Kuchezwa. Hakuna namna nyingine yoyote. Wenye mpira wao wameshatuambia kwamba mechi zetu ratiba yenu ni hii. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja ya kuweka mpango mkakati wa kuvuna hizo pointi.
Ni away, sio ndani, ni away zote.
Hizo za away hizo. Iwe ndani iwe away. Kwani msimu huu na si tumecheza mechi ngapi away? Si kuna mechi ambazo tumeondoka na pointi? Na sisi hatujapoteza kwa kufungwa. Away hatujapoteza. Yaani kusema kuna mechi tumefungwa away haijatokea.
Ni sare.
Tumetoa sare, lakini pia tumekuja kufungwa kwa Mkapa pana Azam FC.
Naam.
Si ndio? Moja ya timu kubwa, timu bora kwa sasa. Kwa hiyo hatujaharibu kwa mikoani, lakini ratiba ni kweli imebana na sisi tutacheza hii ratiba kwa ukubwa wetu.
Mtaonesha ukubwa kwenye ratiba hii.
Tuna kikosi cha kucheza kila siku.
Na kikosi Hii power inatokea wapi kusema haya wakili?
cha kucheza kila siku. Nikisema tuna kikosi cha kucheza kila siku, vitu vinajieleza. Angalia aina ya kikosi chetu kwa sasa hivi. Siku hadi siku kinaimarika, lakini wachezaji wana hamu, wanautaka mpira, wanautaka mchezo, wanazitaka mechi. Unajua leo nilikuwa nasikiliza moja ya vipindi vya michezo, nikasikia wanamjadili Kamara. Lakini mimi nilimsahau.
Kamara Pinpin.
Achana Pinpin Kamara.
Kamara Nabi Kamara, okay.
Nabi. Umeelewa? Mimi nilimsahau.
Hayupo.
Nilimsahau kabisa huyu jamaa. Kwamba kumbe kuna chuma kipo na ni mchezaji mzuri.
Ni mchezaji wetu.
Lakini wakaja wakagusia Neo Maema, naye pia hachezi. Lakini wakaja wakagusia Morris Abraham, nikaona kumbe Simba ina kikosi ambacho hawa wote ambao tumewataja hapa walikuwa regular kwenye
walikotoka.
Sio walikotoka, kwenye kikosi cha Simba.
Regular starter.
Wewe unasahau vipi?
Sisahau.
Kaichukue Simba ya Dimitri Pantev.
Pantev, mzee wa matatu.
Kaichukue. Utamkuta Neo, utamkuta Morris, utamkuta huyo Kamara.
Morris,
Sawa. Kabla ya matatu, kachukue Simba ya Fadlu Davids, tunaanza msimu.
Naam.
Ilikuwa ni akina nani? Ndio utawakuta hao watu. Kamara panga pangua.
Ndani.
Lakini saa hizi haonekani. Sasa kwa nini sisi tunamsahau? Yaani mpaka saa hizi unapozungumzia Simba hatulioni pengo la Kibu Dennis.
Alionekani.
Umeona? Hatujui Jean Charles Ahoua kama ameondoka. Hatuna habari yani.
Hamuelewi kabisa.
Umeiona hiyo kazi? Dese Mukwala ndivyo hivyo.
Hamjui kama kaondoka.
Kaondoka. Umeona? Lakini rudi sasa kwenye majeruhi. Kwenye upande wa mabeki. Hatujui mpaka saa hizi kwamba kama tulikuwa na Spare Junior.
Hamjui.
Hatujui kama saa hizi kama tulikuwa na mtu anaitwa Wilson Nangu.
Fahamu hilo kabisa.
Umeona? Vipi kuhusu Yusuf Mligo?
Fahamu kabisa.
Alikuwa anaanza mechi kila mechi.
Kila mechi alikuwa anaanza.
Vipi saa hizi? Kwa hiyo ukiangalia Simba ndo unaipata hapa kwamba ina kikosi kipana. Imetusahaulisha baadhi ya wachezaji. Sasa kama tutakwenda kwenye mechi za mfululizo, ratiba imebana, hawa watu watagawana tu dakika.
Watagawana tu dakika, utacheza dakika hii, dakika hii.
na matokeo tunapata. Yes.
Na leo nilikuwa napita kwenye peji ya afisa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ali, nikaona kuna clip moja mchambuzi mmoja alijimaliza sana. Nadhani hata mwenyewe leo uliiona.
Sio mchambuzi bwana yule. Mganga njaa tu.
Yule mchambuzi bana.
Unamzungumzia Ambokile? Sasa Ambokile mchambuzi? Mganga njaa tu. Ambokile mganga njaa aliyechelewa kuja mjini.
Mganga njaa
aliyechelewa kuja mjini. Kwa hiyo kila kitu yeye anaona kachelewa. Kwa hiyo hata zile hatua za uchawa kuuendea kwa ustaarabu hawezi.
Yeye yuko kasi.
Wewe unaweza ukasema mchambuzi anaweza akawa vile. Useme kwamba Simba anaweza akaa, yani Simba atakula goli 5, sioni mimi Kibabage akamkabe fulani, sioni.
Ila kwa
Yani huyu hata uwezo wa Kibabage labda kwa kiasi tu kujua, kuongelea kuhusu mpira, Ambokile hajui, alafu wewe unasema mchambuzi. Ana uchambuzi gani?
Anaaminiwa lakini na kituo kimoja.
Kaaminiwa sikaletwa tu labda na wajomba zake bwana. Wajua kazi za mjini, kazi za sisi wa Tanzania, 90% ni connection.
Masuala ya connection.
Hakuna namna nyingine yote. Inawezekana we uko hapa leo kwa sababu huna connection ya maana.
Pata connection kama tumeondoka.
Kuna mtu mmoja alikuwa analopoka sauti kali nini, saizi naye saizi yuko Azam TV namuona pale. Yaani unajiuliza hivi vitu vinakuaje?
Au tasnia ya uchambuzi inavamiwa hivi?
Yaani ni ajabu. Umeelewa? Yaani ni vitu vya ajabu. Unajua ukifikiria kwa mfano saizi. Ukimuuliza mchambuzi aliyekuwa anasifia ule usajili wa Yanga.
Wakina Starboy.
Bwana, yani achana na Starboy siyuzi.
Wakina Balla Conte.
Huyu Balla Conte, huyu mtu hakuna. Yaani kwa sasa hivi Afrika wa viungo ni wachache. Hivi wewe kabisa kiungo Afrika wachache aje kwetu.
Na wako wachache
Alafu atokee Misri. Yaani wapi? Tunis.
Atokee Tunis. Aje huku kabisa.
Atoke karibu na Ulaya. Umesikia Al Ahly? Kiungo Dieng wanamuuza bei gani huko?
Ghali sana Dieng.
Anaenda zake Ufaransa sijui huko.
Ufaransa, yeah.
Sijui unanielewa? Yaani mtu anaye kabisa wa daraja la A. Tunapenda mpira, tunapenda wachezaji wazuri, lakini hatujafika huko.
Kupata hiyo class A.
Class A lazima icheze kwenye madaraja ya wenzetu. Ndio maana unaona Mamelodi wanavuka, wametuzidi. Umeelewa? Alafu mtu anataka tuwekeze kama wanavyowekeza Mamelodi, kama wanavyowekeza Al Ahly. Haiwezekani pia.
Bado hatujafika.
Yaani mchambuzi anakaa anakwambia wekeza uwekezaji kama anavyowekeza Mamelodi. Mamelodi pesa yake iko vipi?
Mifereji yake
Iko vipi? Je, Mamelodi mashindano wanaocheza tu pale kwao, zawadi yao iko vipi?
Na sisi kwetu
Je, Mamelodi uwekezaji wao, yani wale wadhamini nini wako vipi? Unamuongelea Al Ahly kushindana na sisi. Bingwa mara ngapi yule?
Bingwa wa kihistoria wa CAF Champions League.
Sasa sisi kwa daraja ambalo tupo. Umeona kwa mfano Pestau tule kaachwa na Al Ahly kaenda wapi? Kaenda huko Uarabu, nchi za Kiarabu huko kuvuna hela.
Saudia anapiga zake hela tu.
Umeelewa? Sasa huku sisi tutakuwa na uwezo wa kumlipa Pestau. Yaani leo kesho adrop yule Mbwana Samatta kutoka Ulaya. Si Mtanzania yule?
Ni Mtanzania.
Lakini akikanyaga kwenye ardhi hapa, labda aje afanye hisani.
Arudishe kwa jamii.
Akirudi kwenye ardhi ya Afrika, bado kuna vilabu kibao vyenye uwezo vinamtaka yule mtu akawatumikie. Kinyume na hapo, nacheza Simba tu kwa hisani, mapenzi, saizi nibaki nyumbani.
Bas.
Hatuwezi. Umeelewa? Sasa anatokea tu mchambuzi anasema vilabu vyetu vinasajili. Waliitwa hawa kina Dumbia. AI. Yule akwa yule hatari.
Wewe umetumia.
Alipewa majina mengi.
Yaani mtu anakuonyesha msimu mmoja. Ya muongelee mtu kama umeona kwa mfano saizi anachokifanya Oula sio kitu kigeni.
Ni endelevu.
Ni endelevu kwa sababu ameshacheza wapi? Stellenbosch. Na tumeona uwezo wake. Mimi anasajiliwa tu ule mwamba nikasema sasa tunakoelekea kweli kocha Beka kaamua.
Simba yetu ile ya maziwa na asali.
Umeelewa? Kwa sababu yule mtu tulimuulizia tumemtaka sisi. Lakini ilikuwa ngumu, kaondoka kaenda huko kwenye hela. Umeelewa? Sasa wewe leo hii uniambie kwamba eti mimi na Morris Abraham nikamsajili Okelo.
Morris Abraham na huyo Okelo watu walimpaisha.
Nikamsajili Okelo.
Majina alikuwa mengi.
Starboy.
Majina alikuwa mengi. Wachambuzi wetu walimpaisha sana.
Kuna kitu pia hawakiongei hawa wachambuzi. Katika timu ambazo zinafeli kwenye usajili, Yanga namba 1. Kwa timu kubwa hizi zinazofeli, sio siasa.
Anaingizwa kwenye siasa za usajili.
Kwa timu kubwa ambazo zinafeli kwenye usajili. Yaani ukiongelea Simba, Yanga, Azam, tuwaweke na Singida.
Na Singida tuwaweke hapa.
Kwa sababu si wanasajili kidogo wachezaji wenye kueleweka. Yanga anaongoza.
Kwa kupotea.
Wewe anzia kwa kina Kambole, kwa kina Skudu. Sawa? Usiende huko mbali huko, achana nako. Hivi hivi hao ni mabingwa. Wameleta kina Kambole, wakina Skudu.
Kina Skudu kuja pale.
Umeelewa? Wamekuja wote hawa, wameondoka. Achana na huko kama ni mbali, kaangalie dirisha kubwa. Ndio hao tunaozungumzia hao.
Wamekuja kina Tembo hapa.
Wakina Akwa, wakina Boyeli.
Ande Bobwa.
Wewe unaona wanazungumzwa wale?
Hapana, sijui hata wamewaachana achana hivi vipi.
Umeelewa? Njoo kwenye hili dirisha dogo. Unaambiwa kuna mtu anakimbia huyo kuliko mpira, buba huyo.
Ila sana onesha vitu.
Kitu gani hicho kukimbia? Kama kukimbia alikuja Kisinda hapa. Kukimbia ndugu yangu. Kwa hiyo unapozungumza kwamba wachambuzi, mimi kuna wachambuzi, ukiniambia huyu mchambuzi. Unajua kuna watu wameshiba na ukiwasikiliza unaondoka na kitu. Umeelewa? Hao wengine hao wapo wengi sana mtaani. Wakina mimi. Yaani kama yule Eliud yule. Yule Eliud Ambokile. Yule ndio hamna kitu kabisa.
Kumbe yule ni Eliud.
Anaitwa nani yule?
Ibrahim.
Ibrahimu. Ibrahimu Ambokile. Sijui Eliud, sijui Ambokile. Mara Eliud na ndio hao kina Shayo. Nani ndio hao wote. Hakuna.
Hamna chochote bana.
Huwezi kusema kiuhalisia mchezo wa mpira. Simba hata akiwa anacheza, si unaona na hao B19 tunacheza tarehe 7.
Tarehe 7 mnacheza nao.
Huwezi kusema yule B19 na kama wewe ni mchambuzi yani. B19 yule anaenda kufa 10. Mpira wa wapi ndugu yangu? Mpira wa wapi?
Kule unakuwa ubashiri sasa.
Mpira wa wapi? Hata ubashiri wenyewe, hata huyo mbashiri hawezi kubashiri hivyo. Yaani mimi niende nikabeti nikwambie B19 naenda kumpa 10. Goli 10. Ikishaitwa mechi tuiheshimu.
Iwe na respect.
Sasa kama hujui uwezo wa Nickson Kiba baba, wewe utajua uwezo wa mchezaji gani yani? Kwenye beki tatu za Tanzania, kwenye ligi ya Tanzania, upande wa beki tatu.
Na.
Yaani wewe unaenda kumshusha Kibabage, unaenda kumshusha, unamshusha kama vile mlopokaji tu. Yaani yule hana tofauti na Dominic Salamba.
Hawana tofauti.
Hamna tofauti. Ambokile, Salamba, hawana tofauti. Ni wakina Mchome tu waliochaka.
Hawa wote ni
Kundi moja. Machawa tu kama machawa wengine wakina Mchome. Yaani hata hivyo vituo wanavyofanyia kazi muda mwingine wanavikosea heshima.
Ila si wanawasaidia, wanawarekebisha.
Anamrekebisha nani?
Wanarekebisha timu, wanapoona timu haifanyi vizuri wanaongea.
Kwamba ndio kwamba Simba anaenda kula tano kwa sababu sioni. Yaani wewe kabisa, yani wewe Ambokile unasimama unasema si Shomari Kapombe sioni akifanya. Shomari Kapombe amewakaba watu wa kutoka duniani. Yaani yule Ambokile bado yuko mapolini. Shomari Kapombe pale, unamjua Yaya Toure?
Namjua Yaya Toure.
Unamjua eh?
Namjua vizuri.
Alimfuata Shomari Kapombe akamwambia Ulaya unacheza timu yoyote. Yule Ambokile alikuwa anajua anachokifanya. Alikuwa anajikumbuka, anajijua kwenye mpira yule. Alikuwa analima huko, sijui anaokota korosho huko. Unakuja kumuongelea Shomari Kapombe leo kwamba hata mkaba nani Singeli? Nani sijui Max Nzengeli sijui nani?
Maxi Mpia Nzengeli.
Nani? Nani sijui. Unamuongelea nani?
Si Maxi Mpia Nzengeli.
Sasa yani ndio uje umuongelee kuhusu yani umshushe, umdharau Shomari. Huyu Max ana misimu mingapi huyu? Ana misimu mingapi huyu kwenye karia ya mpira wake?
Yaani unapomzungumzia Shomari, ngoja nikwambie kaka.
Niambie.
Unapomwongelea Shomari Kapombe,
Show me the way Baba Esther wewe.
naweza nikasema kwenye miaka 15 hajawahi kutokea beki mbili kama huyu kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Na tunaungana.
Sijui unanielewa? Sasa wewe Ambokile unakuja unakaa tu unabwabwaja, uelewi hata unachokisema. Unamuongelea Kapombe kama vile unamuongelea mtu kutoka shambani kwenu huko. Wewe utakuwa unajielewa kweli? Shomari kila beki mbili aliyekuja hapa amelinganishwa naye. Na amefeli, ameondoka, amemwacha.
Wenyewe ndio wanakuwa kama mfano.
Rejea. Kamchukue Shomari, anakuja sio zamani sana, tuache zamani. Juma Shabani.
Soda ya Bemba.
Umeelewa? Si alikuwa na huyu ndio kiboko.
Ni zaidi ya Shomari.
Shomari kamwambia utaniacha. Si huyo hapo. Kaja Yao Kouassi Attohoula.
Jeshi. Ila jeshi bado yupo, sema majeraha tu.
Yupo, kwani Shomari majeraha hapati? Sawa, yupo, anafanya nini?
Si bado anapewa nafasi.
Tunazungumzia muendelezo. Sijui unanielewa?
Nakuelewa hapo akili.
Yaani wewe unaweza ukaniambia misimu aliocheza Yao Kouassi unaweza kufananisha, unaweza kumweka daraja moja na Show Me the Way. Ni ukosefu wa nidhamu.
Wanawakosea sana.
Sasa kuna watu wanavamia alafu wanalopoka. Hata kama una njaa, hifadhi njaa zako, zionyeshe kwa kiasi.
Njaa zihifadhiwe vizuri.
Mimi nakwambia kuna watu wameharibika. Hata katoto kamoja nako kalienda pale kamepewa futari tu pale. Umeelewa? Kanalopoka ovyo ovyo.
Kumbe kuna kingine kimepewa futari.
Vipo vingi, hadi hata huyo nani Ambokile mwenyewe naye si pale imemponza. Hawa wanaponzwa na vitu vya kipumbavu pumbavu.
Ila wakili, umemsikia Ali Shaban Kamwe anawatuhumu Simba Sport Club kwa matukio ya kishirikina nje ya uwanja.
Sasa yeye akitutuhumu kwa matukio ya kishirikina, Yanga utaiweka kundi gani kwenye matukio ya kishirikina? Yaani tuseme wale wafanya matukio ya kishirikina kwenye mpira wa Tanzania, Yanga si ndio asili?
Yanga ndio?
Asili. Yanga bila uchawi haichezi.
Wakili. Sio na quality wale.
Yanga kuna kwenye hizi timu kubwa kuna timu inaongozwa kupigwa penalty kuliko Yanga katika matukio ya kishirikina. Uwanja Mkapa pale wameruka mageti mara ngapi?
Tunaona zile faini zikitoka.
Mara ngapi? Jamani Yanga. Yaani wewe Ali Kamwe ndio hao ninaosema naye watoto 2000 hawa na hawajui chochote yani kuhusu mpira.
Ila yeye alichokuwa anakilalamikia ni kile kilichotokea machi moja.
Kilichotokea machi moja Zanzibar. Kimetokea nini?
Kakishikilia. Kuna video zingine alizipublish pale kwenye mitandao yake ya kijamii akionyesha kuwa kwa sababu Simba Sport Club kupitia afisa habari wenu Ahmed Ally alisema kuwa sisi tunaenda kuliheshimisha au tunaenda kulikomboa soka la Tanzania. Kupitia zile video akachukua akasema hawa wanaenda kulikomboa au kuliheshimisha soka la Tanzania kwa njia hii, kwa wanaenda kulikomboa soka la Tanzania.
Wewe unaudhani mpira wa Tanzania kwa ngazi ya vilabu umepiga hatua kwa sababu ya nani? Role model ni nani wa mpira wa Tanzania?
Mnyama pale yuko juu.
Sasa yeye kama wote tunazungumza hivyo wa Tanzania tulio wengi, nani yeye nani apinge kwamba tukisema tunaenda kuukomboa kwenyewe kutokana na matukio ya kipumbavu ambayo wanayafanya.
Club link haziongopi.
Mfano, msimu uliopita dabi imeahirishwa kuchezwa kwenye uwanja wa Mkapa kwa sababu hao wamekataa sisi tusiende kufanya nini? Mazoezi ya mwisho.
Ndio hayo matukio sasa.
Lazima tuukomboe kwamba tunaishi kwa kizamani, ile Simba na Yanga hazina utamaduni wa kufanya mazoezi ya mwisho. Sisi hatuishi hivyo. Sisi tunakwenda na dunia inavyotaka. Bwana, kwenye hizo tamaduni zako baki mwenyewe. Mimi saa hizi haki yangu ya msingi, kama wewe ikifika zamu yako umekuja ukuja, shauri yako. Lakini mimi mazoezi ya mwisho kwenda kuukagua uwanja lazima nifanyeje? Nifanye.
Nikaukague uwanja.
Sasa wewe ukiita matukio ya kishirikina unaniona mimi mshirikina. Unawezaje kumuona mshirikina kwa macho kama wewe sio mshirikina?
Kuna video zile zinaonyesha mara watu wanafikia fikia vitu mara nini, alipublish naye kwenye mtandao.
Kwa hiyo kama wamefukia sindano zao, maana walifanya saa 10. Kama wamechomeka chomeka sindano zao na chupa za uchawi uchawi tusiziondoe. Tukiziondoa ananuna.
Ilionekana watu walikuwa wanafikia fikia.
Yanga si mashimo sasa baada ya kutoa chupa.
Kwa hiyo ni mashimo.
Ndugu yangu, mashimo, chupa walifukia lichupa limoja la bia kubwa hivi.
Lilikuwa na nini ndani?
Limejaa ilizi pamoja na damu za watoto wachanga. Sasa kama umejaza damu za watoto wachanga mule, Kwa nini si tusizitoe? Tukitoa linabaki shimo. Ni hatari kwa afya ya mchezaji.
Nyafu pia zile.
Sasa hiyo na kuna ubaya ndugu yangu. Katika vitu ambavyo sisi tunaviheshimu ni mpira wa miguu kuendea kisasa. Na ndio maana bado kuna mashabiki wa Simba kwanza wanaamini kumfunga Yanga ndio mafanikio.
Na wanasherehekea kabisa.
Umeelewa eh? Huko mimi binafsi wakili msomi nimeshatoka. Kumfunga Yanga ni furaha yangu, sio mafanikio, kwa sababu nishamfunga sana.
Na sio mafanikio.
Mi kuna mafanikio nayataka, sijayafikia, sijawahi kuyapata, ndio nayataka.
Na wewe kama wakili msomi fly.
Sio kumfunga Yanga. Kumfunga Yanga ni kukamilisha furaha yangu.
Furaha ikamilike.
Yaani ili tufurahi wana Simba, lazima tumnyoe. Lakini sasa kila tukitaka kumnyoa, kuna watu wanasema hapana, huu mkanda wa jeshi uruhusiwi kuvaa.
Wanamkingia kifua.
Sio, umeelewa?
Nimekuelewa.
Sababu raia ya kawaida kuvaa kitu cha jeshi hairuhusiwi, ni kosa. Umeelewa? Kwa hiyo sasa sisi tuamini kwamba wanatuaminisha kwamba Yanga naye ni nyara ya serikali au vipi? Kwa sababu hawataki tumfunge waamuzi.
Waamuzi hawataki.
Tumfunge, kila tukimfunga wanakataa.
Na sio ubora wao, ubora wao umewazidi, ubora uko juu na quality yao ndio inaongea.
Yanga wana quality.
Sio na quality wamewafunga mara 6 na nyinyi mmepata sare moja mkashangilia.
Yanga tumejaa. Ngoja kwanza kocha Beka ujue siku ile alikuwa na huruma. Imagine kwamba ule utatu mtakatifu, yani unamzungumzia Oula, Lwemba na Gwe, si ndio?
Gwe.
Sasa pale katikati si alikuwepo Chama?
Chama Clatous Chota Chama Kagoma.
Sasa baada ya dakika 70 chukua yule Chama weka nje afu tia Morris Abraham.
Ilikuwa balaa jipya.
Yani ule mkimbizano pale tungemwona Baka naye atamba, baada ya Jobu angefuata Baka.
Na angetambaa.
We huyu Ambokile anayesema kwamba Shomari Kapombe sijui na beki wetu Kibabage hawatoweza kufanya chochote.
Yeah.
Aliwaona mabeki wa Yanga hata kuvuka mstari wa kati, wote wawili wa huku na huku, aliwaona. Aliwaona.
Ni nadra sana kwa overlap tulikuwa tu haoni mara kwa mara.
Sijui umeelewa eh? Sasa hivyo vitu yeye Ambokile anavitoa wapi? Wachambuzi kama hawa nafikiri tasnia ya habari inatakiwa iwamulike kisha iwachukulie hatua za kuwafungia kama wanavyopewa adhabu marefari, wachezaji, nani. Kwenye michezo naye tuwe na kifungu cha walopokaji kwenye swala la michezo la uchambuzi, wafungiwe.
Wafungiwe.
Haya ni maoni yangu wakili msomi. Angalau kuwe na disiplini, kwa sababu tunapoupeleka saa hizi uchambuzi ni tofauti na zamani. Wewe nenda kakae kamsikilize maestro, nenda kakae kamsikilize jemedali, Nenda kakae kamsikilize ukipata nafasi labda siku ya kuongea Salehe Jembe,
Sale Jembe.
Nenda kakae kamsikilize George Ambangile,
Kamsikize Hans Rafael.
Uchafu huo. Sijui unaelewa. Nenda, wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi. Umeona? Wapo wengi. Ila usinitajie huyo, hiyo ni shida. Hana anachokijua. Hana anachokijua.
Anachokijua.
Kwa sababu mchambuzi ambaye una miko ya kiuchambuzi huwezi kusema mchezaji fulani ana mapenzi na timu fulani, hataki kucheza timu fulani.
Sasa wanaongea personal.
Hata kama unaongea, hata kama ikiwa kweli, japokuwa kaongea uongo, hata kama ikiwa kweli, lakini kwa miko ya kiuchambuzi, kwa miko ya kulinda pia taasisi unaoifanyia kazi, hupaswi kulopoka ovyo ovyo. Na mimi nakwambia huyu bwana mdogo asipojiangalia kale yake ni fupi sana.
Kali yake.
Ni fupi. Hawezi kufika kwa alikofika wa Manguli. Yaani kamuulize leo Edo Kumwembe, vipi Shomari Kapombe? Atakwambia hakuna beki mbili kama ile Tanzania. Sawa? Mimi nakwambia. Alafu anakuja hivi Edo versus nani? Umenitajia nani wewe? Ambokile.
Wakili, nikushukuru sana, tutie mpunguti hapo. Shukrani.
Asante sana ndugu yangu.